Haya,
Munajim ni nini hukumu ya munajim? Munajim ni yule anaojua hii wanahitaji astronomy, sijui nini astronomy, eh? Ah, tuliwasomesha nyinyi ingawa msikosee, sisi Kiarabu hatukosei. Munajim huyo mtu anajua hizi nyota zinatembea vipi, mwezi unatembea vipi. Mwenyezi Mungu asemaje? Wal qamaru qaddarnahu manazila, yani una sehemu unajua unatembea unatembea hapa. Sasa kuna watu wanatembea nazo hizi, wakakwambia hakika leo mwezi piga ua, hauwezekani kufanya nini. Na kweli mara nyingi ni kweli, lakini mbona kisha utangaza mtu anasema hautaonekana nchi fulani, kisha akhi, wale waliouona mimi natamani waseme tumeuona. Sasa ngojea, yani nyinyi vyombo vyenu kama hizo darubini zenu hazina kamera za kucapture, mngamu katuonesha huu hapa. Wewe ushawahi kuona unaonesha huu hapa? Huo umeonekana, tumeonekana na nani? Wakati mwao tena Omar Jamal nena au ni Imam Shafi, umeona mwezi? Ah, watu wote waangalia. Akamwambia lafuta ito. Angalia, umeona? Kumbe kuna unyeo umekaa kwenye ito, hiyo uona mwezi. Ala kulli hal. Sasa kuna watu hizi hisabu ni kwao zenda sawa sawa. Mimi hili naliamini. Kwa nini naliamini? Kule kwetu Amu, nisikizeni kwa makini. Kuna watu wajua, Waswahili hukwambia ukitaka kusafiri lazima upime miongo, yaani yale maji ujue maji yatajaa saa ngapi, yatatoka saa ngapi, unu upepo uvuma vipi, yaani ujue ile system ya bahari namna inavyofanya nini. Na katika kitu ambacho kwamba ni perfect, bahari haidanganyi. Wale watu wanaotembea baharini wajua kwamba leo ni mwezi kwanza, mwezi tisia, mwauo wa kwanza itakuwa mwezi tisia, mwezi tisia haubadiliki, mwauo ni system ya inayotembea yale maji, yataka maji saa ngapi yawe yagauka kutoka kwenda kuyaa yaanze kufuma, au kutoka kufuma. Mwajua maana kufuma? Kiarabu kwa aljazi walmaddi, yani maji kuongezeka na maji kufanya nini? Kupungua. Sijui Kiarabu Kizungu kwa nini? Ha? High tide na low tide. Haya, si haba, kuna maneno mengine yako nyinyi. Kwanza nyinyi juzi mmeniambia habari mwanaharamu, jina lingine kwenye comment wamesema wamekudanganya ustadhi, mmeniambia bastard, si akasema si hilo, sijui kuna neno laitwa nini, non love, sijui nini love, non children love, nafikiri kitu na, kuna jina lingine ni hicho kizungu cha skuli zenu cha Kenya hicho. Almuhimu, yale maji hayajiendei tu wala hayajiamulii, basi watajae, basi yale maji yenda kwa hisabu za mwezi, na udalili ni kwamba kila mwezi kadhaa lazima maji saa fulani yataanza kujaa. Yaani watu wameyafuatilia mpaka wakawa wana uhakika, hakika ambayo haijawahi kubadilika. Sasa watu kama hawa wakikwambia kwa mujibu wa haya maji yalipofura, mwezi leo uko, hakikisha uko. Asema hata kama nyinyi hamtouona, ni kuwa hautoonekana tu, lakini mwezi uko. Kwa mujibu wa haya maji yanavyokwenda leo, mwezi ha na kweli. Atakwambia nyinyi mumetangaza mwezi uko, hatuwezi kushindana na nyinyi mashehe kwa sababu dini yenu, lakini hamutuharibii hisabu yetu ya baharini. Kwambia waziwazi, hamutuharibii hisabu yetu. Na ukitaka nikuoneshe kwamba nyinyi mumepotea maboya, twende nikakuoneshe. Kawaida aya atakwambia kawaida mwezi tisia maji huanza saa fulani kuingia, twende saa fulani, yakiwa hayakuingia siniite mimi mwana fulani, na ukenda ukayakuta. Hiyo ni mwanzo wa mwezi. Anakwambia mwezi tisa Si leo na kesho kwamba ameyategea leo. From the beginning, yeye kuanzia leo tarehe 1 akwambia tarehe 9, si nyinyi kwenu tarehe 9 siku kadhaa, kawaida tarehe 9 maji huanza kuingia saa kadhaa, hiyo tarehe kwenu nyinyi itakuwa 8, twende utaona maji hayatoingia. Siku ya pili ndio itakuwa 9, maji yatakuwa yameanza kuingia saa fulani, na ukienda utaona kama Waswahili sisi kule nena kama qala Allahu Taala, mujarrab. Sasa watu namna hii, watu ambao kwamba wana tajriba kama hii, sio ni kitu nataka uelewe. Huyu hata ukamwambia nini huwezi kumbadilisha msimamo wako. Sio ni mtu kwanza, kuna ofisi kuu huko, hata ukapeleka kwambia hey, usiseme kama umeona. Mimi nimewaambia wallahi, kuna klipu kwenye YouTube, klipu kwenye YouTube, na uzuri wake hiyo klipu haijajibiwa na mtu yoyote mpaka leo. Hata hawa wanaofanya radi huku kwetu, sio utafuta mada, walikuwa watoe tu hii klipu makosa, wameelezea Saudia wamewahi kufanya amali ya kuingia Ramadhani miaka zaidi ya 36 wrong. Na alozungumza si Zudini, ni mtu astronomic, tena azungumza kwenye idhaa, wataka ndo nikuoneshe na hesabu za kutoka Ramadhani 31 wrong, na mpaka leo hiyo klipu haijajibiwa. Mtu ataimakini tu jamani, si mtu wa Afrika, ni alozungumza yuko Saudia na channel ni ya Iqra na haijarudiwa hiyo mpaka leo, mpaka leo hakuna mtu ame